Baba Mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninalitukuza na kulihimidi jina lako Mungu mkuu, kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo Bwana unatenda kwenye maisha yetu. Baba yangu, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umetufadhili katika siku njema ya Ijumaa leo, siku ya kwanza ya mwezi wa saba. Tumeuona mkono wako Mungu ukitufadhili. Tumeziona fadhili zako Mungu kwa namna ya kipekee mno. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu kwa rehema na pendo lako. Pokea Mungu wetu sifa, heshima na utukufu. Tusamehe tulivyotenda kazi yako Mungu kwa mkono mlegevu. Turehemu Baba wa rehema, na ninaomba tutakase kwa damu yako Kristo katika roho zetu, nafsi zetu na katika miili yetu, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamshukuru Mungu sana, hasa kwako ambaye tulipata neema ya kutafuta uso wa Mungu pamoja nawe leo katika siku ya kwanza ya mwezi wa saba. Maandiko yanasema kabla ya mambo yote, dua, sala na maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote. Hiki ndicho tulichokuwa tunakifanya kabla ya kuanza kutembea kwenye mwezi wa saba. Tumekuwa tukimwambia Mungu mambo yetu, na hivyo tunamshukuru Mungu pia kwa ajili yako wewe ambaye umeungana pamoja nasi. Usife moyo kwa jinsi ambavyo ukupata nafasi labda jana na leo. Kesho Jumamosi tarehe 2 tutaendelea na maombi yetu, kwa sababu maombi yetu tulitamani ya maombi ya siku 3. Kwa hiyo jana, leo na kesho tutamalizia. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwa ukishiriki pamoja nasi katika kumtafuta Mungu. Hii ni kwa ajili ya faida yako wewe binafsi mpendwa. Kwa hiyo Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Na moyo wangu unamfurahia Bwana kwa ajili yako, kwa jinsi ambavyo umekuwa ukijitoa pamoja nasi katika kutafuta uso wa Mungu, lakini pia katika kulitumikia kusudi la Mungu. Dhamira yetu ya maombi haya ni kumshukuru Mungu ambaye ametujalia mambo makuu sana mwezi uliopita, lakini pia kumpangia Mungu dua zetu katika mwezi huu. Mimi ninaamini utakuwa na sehemu ya maombi yako binafsi kumwambia Mungu mambo yafuatayo, ukiacha mambo mengine ambayo utakuwa nayo, lakini mimi ningetamani kukusihi mshirikishe Mungu namna ambavyo unatamani kuona unasimama katika mwezi wa saba. Mshirikishe Mungu uone namna ambavyo, mwambie Mungu, ninatamani kuona utukufu wako ukinifunika kwa namna ya kipekee. Mwambie Mungu, ninatamani kuona neema yako ikinisaidia kukutumikia wewe kwa uaminifu sana katika mwezi huu wa saba. Mwambie Mungu, mpangie Mungu dua zako, unatamani Mungu atende nini kwa ajili ya utukufu wake katika mwezi huu wa saba. Hebu weka namna ambavyo unaweza ukawa na mipango mizuri. Mpangie Mungu dua zako, umweleze mipango yako ya namna ambavyo unatamani kumtafuta Mungu mwezi huu mpya, namna ambavyo unatamani kulitumikia kusudi la Mungu. Hebu mweleze Mungu, na Mungu ni mwaminifu sana, ataenda kujidhihirisha. Tabia ya 9 ya mtu ambaye amepoteza upendo wa kwanza wa Kristo. Kuna watu wanaokoka, lakini in due time, kwa sababu ya matatizo ya hapa na pale katika dunia hii, unamkuta mtu anapoteza ule upendo wa kwanza ambao Mungu alikuwa ameweka ndani yake. Tabia au ishara ya 9 ambayo unaweza ukaiona kwa mtu wa namna hiyo ambaye amepoteza upendo wa kwanza wa Kristo, unamuona anashindwa kumfanya Yesu au maneno yake yaweze kujulikana kwa sababu ya hofu ya kukataliwa. Sijui kama ulishawahi kukutana na watu wana hofu ya kukataliwa, wanaogopa kukataliwa mbele za wanadamu. Kwa kuna vitu wanakuwa na vificha ficha na vificha ficha, hawako wazi, hawako wazi kabisa. Sikiliza mpendwa mwana Mungu, uaminifu wako kwa Mungu unategemeana sana na watu wanaokuzunguka. Uaminifu wako wa Mungu Mungu unategemeana sana na kundi la watu wanaokuzunguka. Na nafikiri ni vizuri ukaelewa. Tuko katikati ya wanadamu, kumtumikia Mungu kwa wanadamu. Paulo akauliza maneno fulani kwenye Wagalatia 1:10. Sasa nataka kibali cha nani? Cha binadamu ama cha Mungu? Au je, nataka kuwapendeza watu? Kama ningefanya hivyo, mimi nisingekuwa kamwe mtumishi wa Kristo. Nilizungumza asubuhi. Ukimkuta mtu ambaye anajitahidi akubalike kwa wanadamu, ujue amekwisha kurudi nyuma huyo. Upendo wa Kristo umekwisha kupungua. Bwana Yesu akatoa amri, akaweka utaratibu wa utii, utii wetu mbele za Mungu. Anasema hivi kwenye kitabu cha Yohana 15 mstari wa 20. Anasema, kumbukeni niliyowaambieni, mtumishi si mkuu kuliko bwana wake. Ikiwa wamenitesa mimi, watawatesa na ninyi pia. Kama wameshika neno langu, watalishika na lenu pia. Iko hivi, mpendwa mwana Mungu. Iko hivi, utii wetu kwa Mungu ni jambo la msingi sana, tunapaswa kulielewa hapa. Utii wetu mbele za Mungu. Sijui kama unaweza ukaelewa hili jambo ninaloweza kueleza. Unajua, utii wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa Mungu uliwafanya watu wengi sana kuwa wazimu. Ulifanya vitu vya ajabu sana, ikiwemo viongozi wa Kiyahudi waliokuwepo katika nyakati zile. Uliwatia wazimu kabisa. Jifunze kuwa mwaminifu, kuieleza kweli ya Kristo kwa upendo, kwa sababu Biblia inasema hivi kwenye Waebrania 13 mstari wa 5 na wa 6. Biblia inasema hivi: msiwe na tabia ya kupenda fedha, mwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Kama kwenye maisha yako, mpendwa mwana wa Mungu, una hofu ya kukataliwa, wewe uelewe kwamba una hofu ya kukataliwa kwa sababu tu ya Injili. Unaona hauko tayari kuitaja Injili kwa sababu ya hofu ya kukataliwa. Ujijue upendo wako kwa Mungu umekwisha kuanza kupungua. Umelipoteza pendo lako la kwanza la Kristo. Hivyo unahitaji kujipanga kwa upya. Sasa mimi nakuombea jioni hii tunapoenda kujipumzisha, tafakari maneno haya mpendwa mwana wa Mungu. Tafakari maneno haya yakusaidie kujijenga, yakusaidie kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Hili ndilo ombi langu. Baba Mtakatifu na Mungu mwema, ninakubariki na ninakutukuza. Asante kwa ajili ya jioni hii nzuri ambayo umeifanya Bwana Yesu kwa utukufu wako. Ninaomba rehema zako Mungu mwaminifu ziwe pamoja nasi usiku huu tunapoenda kupumzika. Mlinde mtoto wako huyu, mlinde baba huyu na mama huyu, mtunze, mfadhili, mjalie neema ya kuweza kupiga hatua tena. Bwana, ninaomba ukatusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatupe neema na kibali cha kuendelea kukutumikia wewe. Bwana, asante kwa mambo yote ambayo umeyatenda katikati yetu katika siku njema leo ya kwanza kabisa mwezi huu wa 7. Tunakushukuru Mungu. Utukufu, heshima na adhama vikurudie wewe Bwana. Usiku huu nguvu yako Mungu ikatulinde katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, nikutakie baraka za Mungu siku huu. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.